Hali gani mwanafamilia wa Together Online, wakati mwingine tena tumekutana kwa taarifa zote ambazo zina trend huko kwa mitandao ya kijamii. Bwana, tupo hapa na Juma Lokole pamoja na dada yetu Vanessa Mdee. Juma Lokole na dada yetu Vanessa Mdee huko kutokea kwa Marekani na mpenzi wake Rotimi. Bana baada ya dada mdogo wake Mimi Mars kwa ameenda Marekani kumtembelea, naona sasa hivi hadi ameamua kuwa anamwachia na mtoto anaenda kula bata kidogo na mpenzi wake. Ni jambo zuri sana. Huenda alikuwa anashindwa kutoka, anatokaje sasa mtoto anamwacha na nani? Lakini kwa sababu mdogo wake yuko kule Marekani Mimi Mars, amebidi amwache kwanza na akaenda kula bata kidogo siku ya jana, akaenda kwenye event na mpenzi wake. Jambo zuri kubadilisha, unajua unakuwa tu ndani siku zote, kwa kubadilisha mazingira nini, unatoka nje kidogo kaangalie huko duniani wanasemaje. Jambo zuri sana. Sasa Juma Lokole kachukua ile video ambayo ni ya Vanessa Mdee pamoja na Rotimi, mtu na mpenzi wake, na kaja kuiposti hapa na akatia neno hapa, anasema kwamba hey, tunakuelekea sasa mambo yanakuwa ni ya moto zaidi. Hebu tuangalie kwanza video alafu tuje tuone Juma Lokole alikuja kusema nini.
You look so nice. Thank you.
Kama hivyo kuangalia video, Juma Lokole akaja kusema kwamba sasa hivi Vanessa anaenda kupata mimba ya pili muda sio mrefu. Sasa hivi Vanessa anaenda kupata mimba ya pili muda sio mrefu, maana ameanza kujiachia sana, kwamba ameanza kujiachia sana tena atembei na mtoto amemwacha nyumbani. Sasa hivi wanaenda kula bata na mpenzi wake, wanaenda kwenye ma event tofauti tofauti. Kwa hiyo Juma Lokole anasema kwamba wanakoelekea sasa hivi hawa ni kwenda kupata mtoto wa pili muda sio mrefu. Lakini sio mbaya, sio mbaya kwa sababu kama umejaliwa kizazi, inabidi uzae, unajua unatakiwa uzae kadri ya uwezo wako, kwa sababu tumeagiza Mwenyezi Mungu pia tujaze ulimwengu. Kwa hiyo sio mbaya, hata kama ataenda, hata kama atapata mtoto mwingine, inakuwa sio mbaya, ni fresh tu, ni fresh kabisa. Kwa labda tu watu wanaogopa ile kuwabebanisha. Unajua ambao tunaogopa sisi kubebanisha ni wale ambao tuna pesa. Unaogopa kuzaa haraka haraka. Tiffah na Nila wanatofautiana tu miezi kadhaa. Yaani Tiffah na miezi kadhaa, mimba nyingine ipo. Kwa hiyo unaona kabisa ni kawaida sana, ni kawaida, ni kawaida sana kama una pesa unazaa tu, kwa sababu hatuhofii chakula. Niko na malezi fresh tu, unaweza ukazaa na wakati watoto wanakula vizuri na wanakuwa vizuri tu kama kawaida. Sisi ambao tuna pesa ndio tunaogopa sana kuzaa karibu karibu, lakini pia sisi ambao tuna pesa tena tunaongoza kwa kuzaa karibu karibu. Sasa hapo unashindwa kuelewa, sisi zinaingiaga kwa bahati mbaya, kwa sababu unakuwa hufikirii kuzaa kwa sasa hivi, lakini unashangaa tena mke wako ni mjamzito, unasema sasa mimi nafanyaje sasa jamani? Ukiangalia hata takwimu, wanawake wengi ambao maisha yao ni ya kawaida, watu ambao maisha yao ni ya kawaida unakuta na watoto wengi sana, lakini matajiri unakuta watoto wachache. Unasema kwamba watu wakipendana sana hivi huwa sipendi mimi kiukweli. Huyu ni anaitwa Janeti Mjerumani, ana wivu sana. Anasema kwamba watu wakipendana hivi, kama wanavyopendana Rotimi na Vanessa Mdee huwa anaumia na hapendi kabisa. Afa akafyonza akasema yani mimi wananikera. Jamani, Janeti Mjerumani aisee, wivu utakuwa dadangu. Tafuta wa kwako na wewe akupende zaidi. Anasema kwamba bado tu kuwa tu, wewe ni mchawi kasoro matunguli. Sasa wanakukera kwa kipi hasa? Jamani wa Tanzania, acheni wivu. Wanasema huyu dada ni mkorofi sana kwa kweli. Wanasema kwamba aki umenichekesha sana. Hata mimi huwa sipendi watu wanaopendana sana afu watuonyeshe. Bora wapendane kimya kimya. Kumbe ni wengi, afu ni madada hawa. Wanasema huyu anasema kwamba mbona uongei sasa jamani? Wivu na kusumbua dada, pole lakini utapona na wivu wako. Wanasema kwamba hata mimi kiukweli waga sipendi bana. Sio wewe peke yako mwaya. Wanasema kwamba Mungu nione na mimi nimechoka kudeti na wanawake wavaa viatu vya manyoya. Huyu ni mshikaji anasema kwamba Mungu nione na mimi nimechoka kudeti na wanawake wavaa viatu vya manyoya. Kwa hiyo anataka aletee mwanamke ambaye avae viatu vya manyoya. Tafuta brother. Anasema kwamba huko Marekani hakuna saluni. Vanessa Mdee nywele zake mbaya kama Mwajuma nipe wa kiba, kama Mwajuma wanipe wa Kibaigwa. Unasema kwamba huyu anapendwa, wengine sie tuko kwenye mifano ya kupendwa. Yaani tunaminyana kwa ndani. I say huyu mwanamke kabahatisha sana, kabahatisha mwanaume wa maana tena sana. Na bado mtaendelea kuumia sana. Wanasema kwamba wengine madada wengine wa kibongobongo wenyewe huyu ndo anayependwa Vanessa Mdee, lakini wengine ni mifano ya kupendwa. Mtaumia sana. Kabarikiwa, unajua riziki ya mtu Ye mwenyewe huenda kutarajia one day kama atakuja kuwa na mwanaume wa hivi ampende kwa dhati. Ndio maana alipompata tu aliweza kuandika makala ndefu na anasimulia, anasema kwamba alipomwona Rotimi akaona kama vile malaika kashuka kuja kumuokoa, kwa sababu alikuwa ni mwanamke ambaye alikuwa na msongo wa mawazo kwa kipindi hiko. Alikuwa ni mwanamke ambaye alikuwa na stress sana, alikuwa anakunywa hadi pombe kali kuweza kutoa mawazo. Kina Dudu Baya wanazipitisha, anasema kama tulikuwa tunamkuta anaingia labda club anaanza kutumia pombe mpaka wanamwacha. Kwa hiyo ni mdada fulani ambaye alikuwa na msongo wa mawazo, lakini mwisho wa siku alimpata mwanaume ambaye ni mwanaume sahihi kwa upande wake ambaye ni Rotimi, mpaka sasa hivi amejaliwa kupata mtoto. Anasema kwamba huyu anapenda, anasema kwamba anatamani Diamond ya moyo Wema Sepetu kiukweli, ila basi tu hiyo kapu itapendeza sana tena sana. Lakini ndio hivyo, ya Mungu ni mengi, huwezi jua. Basi kwamba hao ndio wapo kwenye mahusiano sasa, sisi huwa tupo kwenye kufanya tu mapenzi, tukishamaliza hayo yanapita hivi, lakini hawa ndo wanapendana na ana haki ya kusema kwamba nipo kwenye mahusiano, lakini sisi sio mahusiano hata kidogo. Unasema kwamba kwa kweli wanapendana sana, waache waenjoy. Juma Lokole, acha wivu brother. Unasema kwamba nampenda, anatuwakilisha vizuri sana sisi wa Tanzania, kuliko Mashalavu ana mashuka. Okay, kuliko Mashalavu anaenda takei na mashuka afu anapiga mswaki mbele za watu. Huo ni ushamba. Unasema kwamba kwani akipata wewe utamsaidia nini Juma Lokole? Kwani Vanessa akipata mimba utamsaidia nini? Acha wivu. Huyu anasema kwamba acheni masiara na haya mambo, Rotimi wangu, si nije tu huko na mimi jamani, Marekani nimemisi hizi mambo jamani. Mbona mimi sipati mwanaume wa kunipenda kama anavyopendwa Vanessa jamani? Msimuonee wivu bana, acheni wivu nyie, mtakufa bure. Tafuteni tupo sisi mbona wa Tanzania tu tuna upendo wa dhati kuliko hata Rotimi jamani. Au nyie mnatuchukuliaje jamani? Sisi wa Tanzania tupo tumejificha. Tatizo lenu mnapenda kutafuta wanaume ambao wana majina, wanaume ambao wana pesa zao za kutosha. Wenye pesa pia na upendo wangu unapungua. Tupo sisi huku Maroki ambao tuna true love. Kwa hiyo ukija kwetu utaenjoy mapenzi ya kweli. Mtaenjoy na mtafurahia sana. Unasema kwamba kwani 40 tayari mwezi mmoja wa supu na mtoli, je, miezi mitatu ya uzazi amemaliza? Mbona ameanza kutoka outing ya sasa hivi wakati hata 40 ya mtoto sijaiona? Hayo nyie mnajua nyie, nakuta yeye hata siku mbili tu anaweza katoka nje. Mambo ya 40, mambo ya mtoli, si mambo ya miezi mitatu, si ni nini, inakuwa ni ya upande wako, lakini yeye anaona yuko tayari, yuko free kutoka nje tena na mpenzi wake. Unasema kwamba kwa hiyo saba kabaki na okay, kwa hiyo saba kabaki na nani home au kabaki na Mimi Masi, maanake 7 kabaki na nani? Unasema kwamba mbona Vanessa kama bado hajapona mshono vizuri, mwendo kama anachechemea hivi. Unasema kwamba mpare huyo hapoi na matukio yake. Hongera sana Vanessa Mdee na Mungu akubariki. Hongera tena.